Fresh.
Well, tupo na COY Mzungu leo bana, kutoka Cheka Tu. Hapa amewajibu walimwengu wanaolalamika kutokupata taarifa kuhusu show za Cheka Tu zinazoruka kila wiki.
Lakini kimsingi kwa show za kila wiki tunaona kama ni show ambazo hatuzitangazi kwa sababu tunahitaji audience ndogo sana ya watu 200 tu. Alafu Cheka Tu ni familia kubwa, tunaongelea Tanzania nzima, tunaongelea East Africa, tunaongelea Africa kwa ujumla. Kwa mwisho wa siku tukisema tutangaze show ya watu 200 inakuwa sio show kwetu. Si hiyo kwetu, ni comedy club ambayo wanakuja watu kwa ajili ya kutest material na nini, lakini pia inakuwaga ni show very proper ambayo inaruka kwenye TV. Kwa mwisho wa siku tunachofanya sisi cha msingi pale ni kwamba tunawapa nafasi wachekeshaji waweze kuonesha vipaji vyao kila wiki, kwa sababu ni wengi, huwezi kuwachukua wote kwenye show kubwa. Show kubwa ile tunasema ni final ya wiki zote ambazo umeperform huko. Mwisho wa mwezi unaenda Mlimani City unafanya kitu kikubwa ya. Na ndio maana Mlimani City wanaenda wachekeshaji ambao ni noma mwanzo mwisho ya.
Hizi za kawaida zinakuwa free.
Yeah, ni invitation. Yeah, ni invitation tu. Ni free kwa sababu unajua sisi tumejikita sana kwenye kukuza tasnia ya stand up comedy. Na ndio maana mpaka leo unaona kuna vitu vingi sana tunafanya ambavyo inawezekana havirudishi faida ya moja kwa moja, lakini pia kuna faida kubwa sana kwamba tunatoa nafasi kwa vijana wa Kitanzania, tunatoa fursa ya ajira. Kwa hiyo mwisho wa siku sisi faida za moja kwa moja zinaweza zionekane, lakini pia kuna faida kubwa sana kwa upande wa kusaidiana kama vijana wa Tanzania. Yeah.
Lakini aside from that, COY Mzungu pia amemchana Wakazi baada ya kusema Steve Nyerere hafai kuwa msemaji wa shirikisho la muziki kwa sababu ni mchekeshaji, hawezi kukaa kwenye mambo ya series.
Si kweli. Hakuna kitu serious kama kuchekesha mtu. Yaani hicho ni kitu ambacho ukifanya kimasiara masiara ndo hayo mambo yanatokea. Mtu leo unaitwa comedian, kesho unaitwa mwalimu, kesho kutwa unaitwa motivational speaker, kesho kutwa unajikuta wewe ni kitu kingine ambacho ulikuwa sio. Kwa hiyo mwisho wa siku ni very serious. Ni kitu ambacho ni serious sana kumchekesha mtu. Yaani unatakiwa ukitilie maanani kuliko kawaida, kwa sababu unatakiwa usome sana mazingira ulionayo, ili uweze kuwa kulandana na mazingira ambayo unaenda kuwachekesha watu. Lakini pia unatakiwa ufanye utafiti juu ya hicho kitu unachotaka kukiongelea. Comedian ndo mtu pekee ambaye hatakiwi kuongea ili mradi. Anatakiwa kuongea kwa uhakika, kwa sababu ni kitu ambacho ni hisia zake, ni mawazo yake, anaenda kuyawakilisha kwa watu. Kwa mwisho wa siku ni jambo ambalo lina userious mkubwa sana. Kwa hiyo mtu akisema sio jambo serious, yani comedian sio mtu serious, kwamba tukiwa tunahitaji vitu serious hatuhitaji comedian, hapana. Anakosea kwa sehemu kubwa sana. Nadhani ukiongelea wachekeshaji unaongelea watu ambao wanatumia akili kubwa sana hasa kwenye kuwakilisha mawazo ya kijamii. Mchekeshaji anaweza kuwakilisha mawazo ya kijamii kwa akili kubwa sana kuliko mtu mwingine yote, kwa sababu mchekeshaji analichukua jambo zito sana, analirahisisha, analipeleka na watu wanalipokea. Kwa sababu ukisema ulipeleke kila jambo liende kama lilivyo na uzito wake na nguvu yake, halifiki jamii. In fact dunia haitaki mambo magumu. Kila mtu anatakiwa kuwa, na ndio maana ili uweze kutoboa unabidi urahisishe mambo ya irudi kwenye kwenye akili ya wanadamu wa kawaida ili watu waweze kuelewa. Sasa ukitaka kuwa treat kila mtu na akili yako ya complication unakosea. Yeah.
Kwa hiyo mnafaa kuwa viongozi.
Nadhani kuliko hata wanamuziki. Wanamuziki wamepata nafasi kwa sababu sanaa ya muziki ilipata nafasi muda mrefu na imejulikana na watu kwa muda mrefu.
Toka masaa 48 yametolewa, unadhani Steve amekisaidia vipi chombo cha sanaa kwa maana ya shirikisho la sanaa la muziki toka masaa 48 yametolewa na impact yake na namna ambavyo unaona chombo chenyewe hicho cha baraza kilivyoenda?
Ni bodi, ni shirikisho. Mimi niseme hivi, shirikisho inatakiwa limshukuru sana Steve. Wasanii waliopo kwenye shirikisho na ambao hawapo kwenye shirikisho wanatakiwa wamshukuru sana Steve, Kwa sababu pasipo Steve tusingejua hata kama Fid Q ni mmoja wa watu kwenye shirikisho. Pasipo Steve tusingejua hata kuna shirikisho ambalo linadili na hawa watu. Kwa sababu kwa sehemu kubwa nikwambie tu, ukirudi kwa Mtanzania wa hali ya kawaida sana, atakwambia hata shirikisho yenyewe sijawahi kulisikia. Lakini alivyotamkwa Steve tu bap, shirikisho limekuja hapa juu. Yaani tutaka kuongelea vitu ambavyo viko juu sasa hivi Tanzania, tunamweka rais kwanza, linafuata shirikisho la muziki.
Na niliona ile picha ya Fid Q amembeba kwenye toroli. Kafanya nini huyo?
Kamchagua Steve. Ila nikwambie, hamna mtu ambaye nikimwangalia nafurahi kama Fidi. Hivi unajua Fidi kwa karakta yake, kwa pana anachambwa. Hivi unajua alikuwa anamchamba jana. Wanamchamba. Fidi walikuwa anamchamba sana jana Fidi. Fidi katulia. Baadaye akaja kaongea sense sana, kaongea vitu vya maana sana. Ila mwanzo katulia hivi anachambwa. We Rasta. Umetusnitch wewe. Umetugeuka.
Refresh.